Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, Baba wa utukufu, tunalibariki jina lako. Asante kutukirimia siku nzuri ya Jumamosi ya leo, kwamba Bwana twende tukakutumikie. Asante kwa ulinzi wako Baba, asante kwa pendo lako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakushukuru Mungu, asante kwa neema yako Mungu ambayo iko tayari kwenda kutusaidia kujifunza neno lako asubuhi ya leo, tukatembea katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu aliyetujalia neema ya uzima wake siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Ni siku nyingine nzuri ambayo tunataka twende tukautafute uso wa Mungu, na tumekuwa tukiangalia kwa mapana namna ambavyo kufunga na kuomba kunaweza kukaleta mabadiliko kwenye maisha yetu, na tumekuwa tukipitia kwenye mazingira na vipengele mbalimbali, lakini asubuhi ya leo ninataka tu niseme nawe kitu kidogo kwamba kufunga na kuomba kunaleta ushindi na ukombozi, kunaleta ushindi na ukombozi. Tukirudi kwenye historia ya vitabu vya Biblia kwenye Agano la Kale, tunaona kuna nyakati tofauti tofauti ambazo watu wa Mungu waliamua kufunga na kuomba kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kuwapa msaada wa kimbingu. Mpendwa mwana wa Mungu, mbingu zinao msaada wetu kwenye kila eneo tukimtafuta Bwana. Mbingu zina msaada wetu kwenye ndoa. Mbingu zina msaada wetu kwenye uchumi. Mbingu zina msaada wetu kwenye taifa. Mbingu zina msaada wetu kwenye kanisa la Mungu. Mbingu zina msaada wetu kwenye huduma zetu binafsi. Mbingu zina msaada wetu kwenye kila eneo. Biblia inasema kwenye kiti cha enzi kuna hazina zote tunazozihitaji. Na mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza kidogo kwa mapana kwenye kile kitabu cha Warumi, akisisitiza Mungu hawezi akaacha kutupa kitu chochote kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Warumi sura ya 8 mstari wa 20 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hawezi akaacha kuwapa watu vitu vizuri kutoka kwenye kiti cha rehema. Hakika lazima atawapa. Na mimi nataka tukaangalie mifano minne muhimu ambayo tutajifunza kwayo namna ambavyo watu walifunga na kuomba kumtaka Bwana awape msaada wa kimbingu. Mfano mmojawapo ni ule ambao tunamuona mtumishi wa Mungu Yehoshafati akishinda vita kwa kufunga na kuomba pasipo kupigana. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 30 ndipo mfano wetu unapotoka hapo. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 30 tunamuona mfalme Yehoshafati, mfalme wa Yuda, akipokea neno, akipokea ujumbe kuhusu kambi kubwa ya wanajeshi maadui kutoka Moabu, kutoka kwa wana wa Amoni, kutoka katika mlima Seiri, ambao walikuja kuvamia ufalme wake upande wa mashariki. Kwa kutambua rasilimali za kivita alizo nazo, alijua kabisa ni changamoto, asingeweza kupigana na haya majeshi. Yehoshafati akarudi kwa Bwana kumtafuta Bwana. Na wajua Mithali 8:17 Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, mpendwa mwana Mungu, tutamwona. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, mkimwacha naye atawacha, mkimtafuta ataonekana kwenu. Biblia inasema kwa namna ya kipekee kwenye ule mstari wa 3, Biblia inasema Yehoshafati akaogopa, Akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote. Yuda yote kutangazwa tangazo kuu kwamba watu tukamtafute Mungu. Na kwa kweli watu wa Mungu wakakusanyika kwa pamoja kwenda kufunga na kuomba, wakitafuta msaada wa kimbingu. Sijui mara ngapi umetafuta msaada wa kimbingu katika jambo ambalo umeliona umefeli. Sijui mara ngapi umetafuta msaada wa kimbingu katika dhambi ambayo unaona umetafuta msaada umeshindwa. Kila wakati unatamani kumtumikia Mungu, kumpendeza Mungu, lakini kila leo unaanguka kwenye dhambi hiyo hiyo, unaanguka kwenye dhambi hiyo hiyo. Ni mara ngapi umetafuta msaada wa kimbingu kwa kufunga na kuomba? Mstari wa 13 unamwelezea Yehoshafati. Biblia inasema wakasimama Yuda yote mbele ya Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Hii inanifurahisha kuona namna ambavyo watu wa Mungu hawa walijiorganize, walijikusanya wote, watu wazima kwa watoto. Mara nyingi sana huwa tunawaacha watoto kwenye maombi ya kufunga, mara nyingi sana. Nafikiri mara nyingi huwa tunawahurumia kwa sababu hawa ni watoto, lakini naikumbuka Ninawi pia, panda ilipopigwa kufunga kwa siku 3 ilibeba hadi watoto, hadi mifugo. Mara nyingi tunawasahau watoto. Tujifunze kuwazoesha watoto kufunga na kuomba, hata kama tutaanza kuwazoesha kwa baadhi ya milo michache. Kwa mfano, tunaweza tukaanza kuwazoesha kutokula mlo wa asubuhi. Ndiyo, unawazoesha kutokula mlo wa asubuhi. Mtoto anakuwa hanywi chai, kwa hiyo anakuja kula chakula cha mchana. Siku nyingine atakavyokuwa anazoea kwamba Ijumaa ni siku yetu ya kufunga kwa ajili ya familia au kwa ajili ya kanisa, anajua Ijumaa ni siku ya fasting. Kwa hiyo hali, lakini anapiga hatua zaidi tena. Unaweza ukamtoa hapo, labda wakati mwingine unamwachisha chakula cha mchana. Anakunywa chai lakini unamwachisha chakula cha mchana, anakuja kula usiku kwenye siku ya kufunga. Mtoto ataanza kuzoea. Tuwafundishe watoto namna nzuri ya kufunga na itawasaidia sana kwenye maisha yao, wakuwe wakijua kuna kitu kinaitwa kufunga kwa ajili ya kumtaka Bwana. Kuanzia mwanzo wa kufunga kwao Yehoshafati na kundi la Yuda, unaona kulikuwa na mafanikio makubwa ambayo kulileta nguvu kubwa sana. Matokeo ya kwanza kabisa yanaonyeshwa kwenye ule mstari wa 4, jinsi ambavyo walikuwa na utayari. Biblia inasema kwamba Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Unaona, haya ni mafanikio. Watu wanakubali kuja kumtafuta Bwana. Unajua, si wakati wote watu tukiitwa kwenye maombi watu wanakuja. Sio wote, sio wote. Watu wengi wanakuwaga na visababu vingi sana, lakini Biblia inazungumza Yuda, Yehoshafati alivyokuwa ameiambia Yuda, watu wakakusanyika. Watu wakakusanyika kuja kumtafuta Mungu. Na kwa namna hiyo hiyo, kwa mwongozo huo huo ambao Yuda aliotoa, unajua ilileteleza hofu kwa upande wa pili. Ilileteza hofu kwenye upande wa pili. Na Biblia inasema kwamba watu wa Yuda wakakusanyika wakiwa na dhamira moja. Wakakusanyika wakiwa na dhamira moja katika maombi yao, wakimtaka Bwana yule wa agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, juu ya rehema zake, juu ya ahadi zake, juu ya rehema zake katika agano. Biblia inazungumza kwamba Yehoshafati akaongoza maombi yale kwenye ule mstari wa 14 mpaka wa 17 inasimulia Yehoshafati akimlingana Bwana. Biblia inasema ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana Elieli mwana wa Manamia Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko akasema, sikieni. Unaona jinsi ambavyo Yehoshafati alivyomlilia Mungu. Mungu akatuma neno la unabii juu ya Yehoshafati akasema, nisikieni e Yuda, nisikieni e Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana waambia, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Mpendwa mwana wa Mungu, Yuda walivyokubali kusikia neno hili la kinabii kutoka kwa Bwana, kesho yake kwa hakika walijikusanya, wakaamka asubuhi na mapema sana, wakaenda kwenye lile jangwa walipokuwa wakitoka. Biblia inasema kwamba Yehoshafati akawaambia kwamba msiogope, mwaminini Mungu, waaminini manabii wake, na mniamini pia na mimi mfalme wenu ambaye nimewekwa kumtumikia Mungu pamoja nanyi. Na Yehoshafati aliweka vikosi vya kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu. Unajua nguvu ya Mungu ilishuka na kumpiga adui, na wakati huo huo Yehoshafati akapata ushindi, akapata ushindi mkuu. Mpendwa mwana wa Mungu, uko ushindi kwenye kufunga na kuomba, uko ushindi kwenye kufunga na kuomba, uko ushindi ndugu, uko ushindi tukimtafuta Mungu katika kufunga na kuomba. Na mimi ninakuomba katika jina la Yesu, hebu panga ratiba yako vizuri. Tumekuwa na maombi yetu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambayo unayo nafasi ya kuchagua aidha Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, masaa 12 tu unaweza ukajidhabihu kwa namna ambavyo Mungu anaweza akakutia nguvu ukamtafuta Mungu. Ndugu, iko neema tunapofunga na kuomba, ziko rehema tunapofunga na kuomba kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu anaweza akatupa majibu. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, asante kwa sababu vita vyetu tunavyopigana si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya ambayo siku zote yamekuwa yakipigana nasi kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye mataifa yetu, kwenye kanisa. Mungu, wewe ni Mungu ambaye siku zote umetupa ushindi katika maeneo yote, kama ulivyompa ushindi mtumishi wako Yehoshafati mfalme wa Yuda walipofunga na kuomba kukulingana wewe Bwana Mungu wetu na Baba yetu, vivyo hivyo pia na wewe unatupa ushindi kwenye maisha yetu. Rehema zako na neema yako Mungu haiwezi katupungukia. Hata Jumamosi leo wako watumishi wako ambao wanaenda kujidhabihu pamoja nasi Bwana, kukulingana wewe Mungu wetu. Ninaomba katupe majibu kutoka kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninaomba katupe majibu. Ninaomba Mungu ukatujibu kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Neema yako Baba ninaomba isitupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana Mungu katika huduma na katika maombi yetu siku ya leo. Utukufu, enzi na mamlaka vina wewe tangu zamani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki na kutakia Jumamosi yenye baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.